Back to my channel, it's Masindezi here.
Mama gani ile? Daga.
I'm at this motorbike with my guys, with my people.
Eze.
We are going somewhere. It's a surprise. There is a natural feature which I'm going to show you. Locally, they call it Kijungu. Hivi kwa Kiswahili tunapataje?
Ndio kijungu hivyo hivyo.
Kijungu.
Labda explanation zote atatoa jamaa huyu. That is
They call it Kijungu. So that's what I'm going to show you. I with my guys here, with my friends, we are hitting the road toward that place. We have passed it to a place. Basically, I didn't take a picture. It's a place which is not allowed to film. It's a college, just a prison college. We have passed that place. It's not allowed to take videos around that place. But here we are at the village. Kijiji kinaitwaje hiki?
Huku ndio kijungu kwenye.
Okay. We are at this village called Kijungu, and we are going to that place called Kijungu. As normal, full of plantains, full of banana everywhere. So this village is called Kijungu.
Yeah.
We are waiting that guy to come and take the road. We came from that road
Oh, kijiji kinaitwaje? Kijiji kinaitwaje?
to that mountain. Kijiji kinaitwa Kijungu. Na huko mnakotoka kuna shule ya sekondari inaitwaje? Rupepo. Ah, haya. See, these kids are coming from school. It's a secondary school. This is a village called Kijungu, and the place where we are going is called Kijungu. It's a place with the water. It's a kind of sasa pia tuseme linakuwa ni mto au ni bwawa?
Ni mto.
Ni mto. It's a river.
Salamu. Kwa tunapata ridhaa kidogo kwa twende hapo.
Okay. Ah. Sasa za leo bwana.
Ah,
Asante, asante. Salama. Okay.
kuna
So we are hitting the road towards that place called Kijungu.
Basi kwema. Eh? Eh,
That's where we are going.
kuna nadhani nikitoka hapa Bado safari inaendelea.
Kwa hiyo tunaenda kwa mguu.
Asi hapa. Twende, twende.
Ah, ni hapa kumbe.
Eh, hapa kuna njia.
Ah.
Sasa ndio kuna nini? Ndio sasa
Okay.
Ni muda.
We are approaching, yes, muda sasa.
Twende. Mambo anasemaje?
Mimi nifikiri labda tunaenda na pikipiki.
Swali. Poa.
We are still having our motorbike. This is a church.
Hamna.
Okay, we are hitting the road towards that place called Kijungu. That guy is going that place. Well, let us reach the place and then we'll continue the video. The place is called Kijungu. Okay, as you can see, it's written Kijungu Road. Ah, kwa hiyo kumbe ni hapa, tunapita hapa. You can see Kijungu Tourist Attraction. Halmashauri ya wilaya ya Rungwe. Sustainable tourism for better life. Okay, that is the place.
Mtembeleaje? Sasa ungenielekeza si mimi nije lini? Muda ambao unakwenda.
Okay, we are going to that place.
Nadhani kesho.
As I told you, a place is called Kijungu.
Kesho nitakuwa nipo.
The place is called Kijungu. It's like a river with some features whereby, according to them, especially locals, believe that this place has got wonders.
Lakini siku unakuwa na muda sana.
They believe so. Na hapo ni vyoo.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo palikuwa na ofisi ya kulikuwa kuna kituo cha kupiga kura hapo.
Walipigia tu wananchi hapo, ofisi ilikuwepo
Kilikuwa
Ah, okay.
hapo.
waliweka masenti yao.
Huko hawakuchoma masanduku.
Hapana, huko
Huko kulikuwa salama.
ilikuwa salama kabisa.
Okay. Okay. Down there we are going. The place is called Kijungu. That's where we are going. I think you can see that water with us. We are passing this way.
Yaani huku ni ng'ombe kwa kuunganisha huku na kule, maana yake sio
Mm. Okay.
Ndio maana huku
7,000, maana yake huku na kule ni ng'ombe 7,000, kwa
Mm.
bila nani na au bila
sababu unapokuwa unakuja kutoa mpaka Kanela.
Mm.
Nikamwambia hapo 10,000, nikamwambia bwana, hiyo hela sisi hapa.
Bado utaelewa nini? Sababu ukija huku bila
10,000. 10,000 wakati mimi ni mbongo tu.
Watu unafikiri
Kwani kwa ngoja, kwani kwa wazao kuja hapa kutembea ni shilingi ngapi?
mazao kama mzao.
Mm. Yeah.
Ndio Tanzania kama Tanzania.
Yaani Mtanzania kama Mtanzania. Yeah.
Yaani bei, yaani
Kwa sababu mimi najua maliasili zote kwa mzawa ni shilingi 2,000.
kwa huku hapo hivi.
Mm.
Mfano kama sisi huko Rugombo, eneo la Rugombo, sawa.
Mm. Mm. Mm.
Na sisi mpaka tuanze na hela, lakini kuna wakati umetoa hela, kuna wakati unakuja bure tena.
Mm.
Lazima ufanyaje? Uanze. Wenyewe tunakuja hapa tunaanza na hela. Shemeji yangu huyo.
Kwa sababu maliasili zote nimeenda Mikumi,
Huyu shemeji yangu. Nimewahi kuota ndoto
nimeenda Mikumi, nimeenda Ruaha, kwa mzawa kuingia ni shilingi 2,000.
kila nataka kwenda na nyasi. Zao.
Yeah.
Wageni.
Wageni si dola ngapi, ila kwa mzawa ni shilingi 2,000. Hifadhi zote za taifa.
hata huku ni shilingi 2000.
Wageni ndio sijui.
Kule chini.
Yeah.
Yaani anayesimamia kule na anayesimamia
Yaani hifadhi zote.
Mmoja, ni mtu mmoja.
Yeah. Yeah.
Kwa anatoa huku na kule maana. Niliona wakati nimekuja na washikaji nyuma kwenye gari.
Kwa hiyo ina maana nikishalipa hapa hiyo shilingi 2,000 maana yake kule ama tena kulipa.
Na kuna alika.
ukitoa hapa 2000 kwa sababu msimamizi ni mmoja.
Yeah.
Kama utaongozana naye moja kwa moja mpaka kule basi utotoa. Lakini kama mfano umekuja yeye ukumkuta huko ukatoa kule, kamwacha mtu mwingine naye yule itabidi ulipe, kwa sababu kote utatoa lipe.
Mm. Mm. Okay.
Wewe nani? Sasa hivi sio mangi.
Mambo yalisha
Unajua mkia wa mangi tumewahi kugombana mimi.
Oh.
Hainitaki hela za kutoa mkia. Alikuwa ni mkia ngoma.
Yaani mtalii wa ndani ni shilingi 2000.
Hifadhi zote za taifa, yeah.
Mtalii wa nje ni tunakuwa tunalipa kwa dola.
Ambao ni wazungu ambao wanakujaga sasa.
Kwa dola, yeah.
Tunalipa kwa dola ambayo ni dola 20
Yes, yeah, nimekumbuka.
Aliniambia mko watano.
Sababu hata nipaenda kwa mlimani kule Rungwe ndio nikaambiwa kwamba hifadhi zote ni shilingi 2,000 kwa mzao.
za taifa. Sawa kabisa.
Ila kwa mgeni kama ulivyosema dola 20.
Kwa wenyewe wanaamua tu kutupiga tu. Nimewahi kutoa shilingi 16,000
Ah, sasa unatakiwa ujue.
Mmekuwa wangapi?
kwa tano.
Mmekuwa watano.
16,000.
Okay. Here we are going.
Sasa tano 16,000.
Ila wewe sasa pale si wewe ulikuja nao.
Alafu
Here we are going
Ina maana
mimi ndo nilikuja nao.
to Kijungu.
wewe ina maana pale ni watu wa nje.
This place
Sio mama.
Yule shemeji yule tulipingana na kupingana kabisa yani.
has got
Wengine wanachangia pale.
wonderful waters.
Wewe wanatoa hela nyingi wewe, unafikiri? Kuna watu wanatoa hela. Umesikia brother?
Yeah.
Kuna watu hata ukimuuliza huyu, kuna watu wanatoaga hela nyingi.
So viewers, this is
Wewe nichukuage tu picha mimi.
Kijungu. Yeah. Sasa
Mimi hapa sasa mimi hapa nimeenda nimevuka.
Jose,
Ila sio rahisi. Sio shika na simu yako hiyo.
wewe naomba unichukulie video kwa simu.
Wewe nakumbuka kipindi kile nyasi zinanivo.
Kwa hiyo kiongozi wewe ndo mwenyeji hapa, si ndio? Kwa hiyo kama mimi ambavyo nimekuja mara ya kwanza nikitaka nipate maelezo ya hapa. Nikitaka nipate maelezo ya hapa.
Kwa hiyo
Kwa sababu kuna, ngoja nigeuzie kamera kwanza. Kwa sababu kuna maelezo mengi. Wewe shida yangu kubwa hii isimamishe hivi, chukua kwa huko.
usimamishe simu.
Simu isimamishe, chukua video za kule tu hivi. Alafu wewe unazikatakata. Chukua za kule, kwa maeneo ya kule. Kwa sababu nimekuwa nikisikia maelezo mengi sana kuhusu ile eneo kwamba sijui ukizama hapa eti uko chini sijui kuna nini nini, unaweza ukaenda huko, sijui kuna watu huko mpaka wanaongea sijui nini. Hayo ni ya kweli au sio kweli?
Mfano mimi ni mzao, alafu vile vile nimefuatilia sana historia ya hili eneo.
Yeah.
Historia ya hili eneo toka mimi nimeanza kufuatilia baada ya kuwa na, yaani niseme nilipopevuka,
Sogea pale. Yeah.
baada ya kupevuka, si ndio?
Yeah.
Nikapiga hesabu ya hili eneo na kuanza kuulizia sana, kwa sababu unapokuwa mtafiti natakiwa lazima
Uh-huh. Yeah. Yeah.
Sogea sana huko juu.
watafute wale wazee wanaojua historia, wanaojua maana mpaka maana ya neno Kijungu.
Yeah. Yeah.
Hapo pako hivi watu wanasema huko chini kuna watu kuna nini, lakini mimi binafsi naweza nikasema naamini, siamini,
Yeah. Yeah. Unaamini au uamini?
kwa sababu siamini, kwa sababu pangelikuwa na watu basi kuna kitu tungekuwa tumekipata, historia yoyote ya kuwa kuna mtu aliwahi kumbukia, alirudi alikatuambia chochote, inakuwa ni rahisi.
Yeah.
Lakini kwa historia niliyoipata mimi, mtu aliyekuwa akiingia hapa hajawahi toa historia ya huko alikokuwa anaenda, alikuwa anaingia anarudi, lakini kutoa historia kuwa
Hajatoa historia. Unataka kuniambia kuna watu walikuwa wanazama hapa?
kuna mababu zetu ambao enzi hizo wakati mila ndo wanazishududu sana mila, si ndio?
Yeah.
Walikuwa na uwezo wa kuingia ndani ya hili eneo na akatoka.
Okay. Kuingia humo na wakatoka.
Ehe.
Aha.
Sasa ukirudi sasa upande wa pili ambao mimi unanifanya nisiamini, huko hivi.
Twende pale. Eh.
Upande wa pili unaonifanya mimi nisiamini huko hivi. Hapa ukidumbukia,
Yeah.
huwa wazee wakija wanaangalia, wanasema aliteleza akadumbukia upande gani.
Wazee.
Maeneo tuliyosimama
Eh.
mpaka maeneo labda yale ya kwenye ule ehe, haijalishi umedumbukia huku wala huku, si ndio?
Mpaka pale hivi. Yeah. Yeah. Eh.
Yaani wewe maiti yako kupatikana mpaka siku 56 na kuendelea
Yaani kutumbukia kwa maiti kupatikana ni mpaka siku 56 na kuendelea.
na itapatikana kuanzia kwenye maji yale kwenda kule.
Sababu ni nini?
Hapo sababu hizo mimi bado sijazitambua mpaka leo.
Se
Na vile vile wanasema ukidumbukia mazingira hayo hapo katikati,
mazingira yako pale hivi.
ukateleza huku au huku, maiti yako inaanza kutafutwa baada ya siku 7.
Eh. Baada ya siku 7
Ikipungua sana ni siku 6.
ndio maiti inaanza kutafuta
Itapatikana na kwenye kule.
kule.
Napo baada ya hapo ukadumbukia hapo hapo mazingira hayo hayo, haijalishi huku wala huku, utatoka huko hai
Yeah. Eh. Ukitumbukia watu unasema unatoka ukwai.
hapo hapo katikati hapo mazingira hayo hayo,
Ukitumbukia hapo hivi unatoka ukiwa hai.
utatoka ukiwa hai, na hayo maji yataenda kukutolea pale unapoona kuna maji kidogo yanapita, yaani yatakutoa ndani ya sekunde kadhaa, maji yatakuwa yameshakutoa.
Yeah. Ndani ya sekunde kadhaa
Ila utatoka ukiwa uchi na mnyama, yaani kama ulivyozaliwa kwa mama yako.
unatoka ukiwa uchi.
Kwa hiyo kwa hili tumeniambia yawezekana kuna watu, yawezekana hakuna watu. Na hata uvukaji asilimia kubwa hapa unavuka na viatu.
Kwa hiyo watu huwa wanavuka hapa.
Hili ni daraja.
Hili ni daraja.
Zamani kabla ya haya madaraja, hili ndio ilikuwa daraja, watu walikuwa wanalima hapo juu, kulikuwa na mashamba ya watu mpaka kwenye kona, wanapita hapa
Yeah. Kwa hiyo walikuwa wanapita hapa hivi. Hapa juu kwenye ile jiwe hapa hivi.
hapa juu. Sasa unapopita hapa, zamani ilikuwa hivi, unapopita hapa lazima uwe na nafaka
Eh. Yeah. Unapopita hapa lazima una nafaka.
aina yoyote, yawezekana maharage, yawezekana mahindi, yawezekana karanga, yawezekana ndizi, yawezekana yani ni kitu cha aina yoyote.
Aha. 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 Okay.
Kwa hiyo unapofika hapa unadumbukiza, wewe unavuka.
Yeah. Okay.
Baada ya kutoka kule utadumbukiza, wewe unavuka.
Okay.
Umeona? Baada ya hapo siku zinapozidi kwenda, maajabu mengi yanazidi kufanyeje?
Yeah.
Kupotea. Ilikuwa ukipiga kelele, haya maji yanaruka kama matone ya mvua.
Piga kelele.
Ili jiwe lote linaloana hivi nyuma yako.
Hili jiwe tunaliona lote hivi.
Lote linaloana, yanakuja, yaani mithili ya mvua inapokuja.
Ukipiga kelele.
Lakini sasa hivi hivyo vitu viliacha. Ulikuwa ukirusha sarafu
Yeah.
unakuta maji yanaruka kama matone ya mvua. Umeona? Lakini hivi vitu sasa hivi Vimeacha.
Umeacha.
Na vile vile huu mwamba unauona,
Yeah, huyo mwamba huo.
ukigeuka huu hapa unaocheki maji huwa yanajaa, huu mwamba unafunikwa, huu mwamba unafunikwa, kule kote kulikotokea
Yeah. Maji yanajaa wakati wa mvua au?
wakati wa mvua, mwezi wa 3 wa 4, mvua zinakuwa nyingi miezi hiyo, kwa maji huwa yanajaa, yakijaa maji hapo unaweza kaona maji hapa, maji hapa hayajawahi
Okay. Yeah. Eh. Yeah. Hapa hivi. Hapa. Hapa juu.
kutoka kule kwa maji yamejaa hapa, yamepita hapa. Yaani hapo utapaona pamelowana, maji utaona yanapita kule, yanapita huku, lakini pale unaona hapo
Sasa kuja kitu kimoja.
ndio.
Haya maji hapa yanaingia kwa kasi sana, sawa?
Ndio.
Lakini huku of course ni kasi ile ile.
Ndio.
Yeah, ni kasi ile ile inayotokeza huku, si ndio? Ni kasi ile ile.
Ndio.
Sasa sababu nilikuwa nasikia wanasema kwamba yanaingia sehemu yakiwa maji mengi alafu yanatokezea kidogo, lakini nikiona hakuna kitu kama hicho.
Ni kweli kabisa hicho.
Yeah.
Wewe ukiona huko hapa utaona hivyo. Sasa historia namna hiyo iko hivi. Hebu iangalia haya maji.
Yeah.
Tunacheki yalivyokuwa mengi.
Yeah.
Hebu geuka huku afu kaangalia pale yanapotokea.
Of course pale ndio yanashangaza yanapotoka pale, yanatoka kidogo sana.
Yaani maji kidogo sana. Haya maji yanatoka huku yanaingia, ndo kama unavyoyaona.
Okay. Yeah, yanaingia huko.
Yanatokea huku, huku yanaingia.
Yeah. Ah, yanaenda kule mengine.
Mengi, 90% maji yote yanapita yanaenda huku. Yanakokwenda ni mbali kidogo. Hapo zamani kuna sehemu ilikuwa wazi, walikuwa wakidumbukiza migomba inaenda kutokea kule kwenye maji yalipotulia kwenye kona hii.
Tokea kule hivi. Okay.
Umeona? Kwa hiyo haya maji mengi yanaingia hivi, lakini yanayotoka pale ukiangalia watu wengi huwa wanashangaa kwa nini maji yanayopita pale ni kidogo wakati haya maji yanayotoka huku ni mengi.
Ni kweli viewers, as you can see, the amount of water which drops here, actually it's very few, very little, little amount of water.
Ndio. Ndio.
Water, I think it passes underneath this rock up to this area, but my guide here is telling me that there is a penetration, water goes this direction.
Ndio. Ndio.
That's why you see little amount passing that area, just little amount of water.
Sawa.
And you can see water is like boiling around that place. Pale maji ni kama yanachemka, si ndio?
Yaani maji yanapochemka ni nguvu ya haya maji unavyoyaona.
Kwa nini inakuwa hivi?
Yanadondoka kwa nguvu na yanakuja kwa nguvu, yanapita chini, yani yanaenda kugonga pale chini kwa nguvu.
Okay. Yeah.
Yanapokuja huko yanaugonga huu mwamba uliokanyaga.
Okay.
Sasa yanatoka kwa nguvu huku. Yanapotoka kama hivyo unavyoona kwa nguvu, yanaingia kwa nguvu kwenda hivi.
Okay.
Na hata kule ukiangalia sehemu yanayotoka hayatoki kwa nguvu sana kama kwa kipindi kama hiki, lakini ingekuwa ni kipindi cha miezi ya 3 ya 4 ungeona yanaruka mpaka kwenye matawi yale.
Yeah. Yeah. Toka kwenye matawi kule.
Umeona?
Okay. Na haya maji mwisho wake ni wapi?
Haya maji mwisho wake ni Ziwa Nyasa.
Ziwa Nyasa. Kwa hiyo yameunganisha ni mto unaenda mpaka Ziwa Nyasa.
Huu mto ulikotokea umetokea Mlima Rungwe.
Mto umetokea wapi? Ah, Mlima Rungwe kule.
Rungwe iko hapa.
Ah, Rungwe iko hivi.
Sasa yenyewe yamekuwa kama yameuzunguka fulani ule Mlima Rungwe.
Okay. Kwa hiyo yameuzunguka Mlima Rungwe haya maji.
Yameuzunguka hivi afu yamekuja yamepata kuna sehemu yameenda kutokea ambapo mlimani kabisa Mlima Rungwe.
Okay.
Ndio chanzo chake.
Kwa hiyo mtu kufika kule ni lazima apite hapo.
Lazima apite hapo.
Na inahitaji kiasi gani kupita hapo?
Yaani kwanza inatakiwa uwe jasiri, na hapa huwa hatumruhusu mtu yeyote akipita akiwa amevaa viatu.
Okay.
90% waliopotea hapa ni wale ambao unakuta unamwelekeza anashindwa kukuelewa. Kwa bwana usivuke ukiwa umevaa viatu.
Yeah.
Yeye atavuka akiwa amevaa viatu. Unaona? Yaani hili jiwe lina asili moja kama tuseme sijui mizimu, sijui kitu gani, na viatu haviendani.
Yeah. Hapo sasa tumekanyaga, ambapo tumekanyaga na viatu hapo.
Na ndio maana umeona sijataka wewe usogee huku wala mimi nisogee tena kwenda huku.
Okay.
Umeona? Hata tulipokuwa tunakuja, si umeona mimi nilipofika hapa nikatangulia mbele ili kukuzuia wewe usifanyeje?
Yeah.
Usisogee wala mimi nisifanyeje?
Sogee.
Nisisogee. Ndio Maana yule umeona alipokuwa anakuja tu hapa kavua viatu ndo akawa anakuja huku. Na mimi nikajua hatuwezi tukaenda mbali, tutaishia karibu.
Yeah. Sawa sawa. Kwa hiyo kukanyaga na viatu hapo ni marufuku.
Yaani hapa ni marufuku maeneo haya na kiatu. Yaani kiatu na hili eneo haviendani.
Viewers, this place has got a lot of myths. It is highly prohibited to pass around that place with shoes.
Ndio.
So if you want to approach that area, make sure you put off your shoes. And it's somehow prohibited. Nafikiri hairuhusiwi kabisa kufika hapo, si ndio?
Hapo haturuhusu, na ndio maana mtu yeyote mgeni akija huwa tuna mipaka yetu ya kumpitisha.
Lakini je, wazawa mpaka sasa hivi wapo wanaovuka hapo?
Wanavuka. Tunaona kuna kama kanjia fulani kama kuna kawei fulani ukiangalia.
Ya, ni kweli. Ya.
Sasa ukianza kuangalia watu wako
Sasa huu ujasiri wa kuvuka hapo
na bado kwenye kuvuka, unapokwenda lazima ukifika hapo lazima utangulie mguu wa kulia.
lazima utangulie mguu wa kulia.
Na ukitoka kule unapokuja huku unatangulia mguu wa kushoto.
Viewers, if you want to cross that area, make sure you put forward your right foot, si ndio?
Ndio.
The right foot must go first, and when you come back, the left foot must come first.
Ndio.
This is wonderful.
Kwa hiyo ndo hali halisi iliyopo. Halafu leo hii ukipaona hivi unaona ni kitu cha kawaida sana.
Yeah.
Lakini nataka nikwambie kuna kipindi huku huwa kunakuwa na mvua nyingi sana.
Kwa kunakuwa na mvua nyingi sana.
Mvua nyingi sana. Alafu unaweza kukuta mvua nyingi, radi, ni giza, mfano usiku unakuta kuna giza kubwa.
Yeah.
Na sio kagiza, yani giza kubwa. Lakini utakapofika maeneo haya, hata hiyo saa 8 za usiku, saa 6 za usiku, utakuta pana mwanga, na ule mwanga hauonekani umetokea wapi, ila pana mwanga.
Panakuwa na mwanga.
Mwanga mmoja huwezi ukaamini,
Ule mwanga umetokea wapi huwezi ukajua.
huwezi ukajua. Ndio asili ya eneo hili.
Sasa ngoja. Okay. Nini kilichosababisha huu mwamba ukatoboka chini? Kwa sababu ni mwamba mgumu ambao kutoboka ni kazi sana, tofauti na miamba laini. Huu ni mwamba mgumu.
Ndio.
Nini kilisababisha huu mwamba ukatoboka huko chini hadi pakawa na upenyo, maji yanatokezea huko? Kwa sababu ni mwamba mgumu.
Labda mimi nitakupa mambo mawili. Ukiingia kidini tunasema Mungu ni fundi, yeye ndo aliyeumba.
Yeah. Yeah.
Ukiingia kibinadamu au kisayansi wanakwambia ni volcano ilifanya vitu kama hivi mpaka ukaweka wazi na maji kutafuta hizi nafasi, kwa sababu ukianza kufuatilia haya maji hayakuwa hapa, haya maji yalikuwa juu kabisa, yaani mto ulikuwa juu.
Yalikuwa wapi? Huko juu.
Kwa hiyo kwa unatafuta njia taratibu taratibu mpaka leo hii ukaja kupata kitu kama hivi.
Okay.
Baada ya kupata njia kama hivi, basi umekutana na mwamba. Kwa hiyo hapa huwezi, maji hayawezi tena kuchimba hapa, ndo mwisho wake, kwa sababu tayari ushakutana na nini na mwamba. Ndio kitu kama hivi.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba mtu akijifanya kiburi akataka apite hapa bila ruhusa, vyovyote inapokuwa lazima atatumbukia tu.
Yaani kwa hapa bwana, ukisema yaani unakuja tu kienyeji, unajua wewe, basi sisi ni taarifa tu kwa jamani, kuna mtu kaenda huko tumemwambia asikii, kama atawaiwa kuja watu wakamwambia bwana, usiende, atasikia, atakuwa amepona. Lakini akisema mimi naweza zaidi, tutasubiri wazee watakuja, tutaambia jamani, amedumbukia, ila hatujajua amedumbukia eneo gani. Wataangalia, watakwambia huyu bwana tutawaambia siku ya kuja kumtafuta, ila tafuteni ilimgomba, watalirudia, itadumbukizwa lenyewe ndio litawapa nani, litawapa utaratibu mzima kwa huyu mtu alipita njia gani. Kwa kama alipita njia ndefu, huyo bwana mtu tutasubiri baada ya siku kadhaa, mtaambiwa jamani, tunaendelea kutafuta, lakini huyu ni siku kuanzia 59
Kuanzia siku 59
au siku 7
au saa 59 maiti inakuwa imeharibika kabisa, maiti inakuwa bado iko.
inakuwa imeharibika, lakini sio kivile sana, kwa sababu maji ni mfano wa friji, yanakuwa ya baridi, na mara nyingi ataharibika pale atakapotoka kwenye maji akianza kuelea, jua likimpiga ndo mara nyingi ndo huwa anafanyaje, anaharibika.
Na haya maji kwa pale kina chake vipi?
Hapo kuna kina kirefu, ni kina kirefu
Kuna kina kirefu, mtu anaweza akazama.
Kufunika kabisa kana urefu wote unaweza kufunikwa pale.
Yaani pale unapotea kabisa kabisa. Yaani unapotea, pana kina kirefu ambacho huwezi ukatembea wewe mpaka ng'ambo ile, kwa sababu inaweza kawa ni urefu wa mimi na wewe mara mbili.
Hapo. Well, viewers, this place has got a lot of beliefs. I think you have heard my guide here that once you come here, don't come alone. You can be drowned by water, and if it happens by accident, you fall inside this water. It is difficult to survive. Isn't it? It's difficult to survive. The chance of surviving is zero. But this man told me that if you drop around that place, you can survive. Si ndio? Kwenye lile eneo unaweza kusurvive. Sasa nini kinasababisha ukidondokea pale uweze kusurvive?
Hiki ndio kinanipa mimi mashaka kama nilivyokuambia mwanzo. Nakubali maneno wanayosema kuna watu huko chini. Huku nafsi yangu inakataa, inasema hao watu wanaishi namna gani? Ni watu wa namna gani?
Okay.
Na kwa nini inakuwa hivi? Kwa hiyo huwa najiuliza, jibu yake mimi binafsi bado sijalipata.
Okay.
Pamoja kuwa mimi ni mdadisi sana. Toka na babu yetu alikuwepo, nilijaribu kukaa naye sana na kumuuliza.
Okay.
Kwa sababu yeye mzee wake alikuwa ndo aliyedumbukia hapa, aliyekuwa akiweza kudumbukia hapa na kutoka.
Alikuwa anatumbukia kwenda kutoka
Na baadaye alipodumbukia alipotea moja kwa moja mpaka leo hii.
moja kwa moja,
Ni miaka mingi iliyopita.
maana yake alifariki.
Sasa kuwa alifariki, kuwa kweli ndo alienda huko anakoendaga, mimi na wewe hatujui.
Oh. Basi twende, nataka niende kwa pale nikachukue video kwa pale hivi.
Okay.
Kwa pale inaruhusiwa, si ndio? Viewers, this place is so wonderful. As you can see, this is called KIJUNGU. You have to be careful. If you fall inside there, a chance of surviving is very limited. If you fall there, a chance of surviving is very limited. So you can see the wonder of this place. Let me show you clearly. So you can see that area. This water is so powerful. If you fall inside that place, the chance of surviving is very limited. So you can see water passes under that rock. So just imagine, it is an ingenious rock, a difficult rock, but water passes underneath to that direction, to that part, the second part. And if you fall there, the chance of surviving is very limited. Totally, you will die. Totally, you must die around that place. So it is a very dangerous place. Okay, viewers, I'm done with this area. Yes, viewers, I'm done with this area. Then I'm going to another part that is called God's Bridge. So don't go away, stay with me at that place which is called God's Bridge. So you can see how the nature around this place looks like. I think you can see. I think you can see how this area is so wonderful. Okay, the area is called KIJUNGU. I'm showing you. You can see how water looks that place.